Ufahamu ni maisha, na hakuna maisha yanayoweza kuwa na urahisi bila ufahamu. Na ufahamu unapopunguka katika maisha, ndio yale ambayo unasikia watu wakisema maisha magumu yanaweza kuwa magumu kwa sababu ya upungufu wa ufahamu. Kwa kuwa ufahamu ni maisha, ufahamu ni maisha. Asubuhi ya leo katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Na mstari wa 8, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Ufahamu ni maisha. Wapendwa mabibi na mabwana, ufahamu ni kwa lugha ya kawaida au kwa lugha nyingine tunasema understanding. Understanding, ufahamu. Ufahamu unaweza kuwa ndani ya mtu, na ufahamu unakuwa ndani ya mtu, haulinganishwi na kiwango cha elimu au labda cheti, diploma, degree, masters, PhD na madigrii mengine duniani. Lakini pia ufahamu haupo kulingana na cheo cha mtu, kwamba mtu ana cheo, ana mamlaka, ameaminiwa katika kuongoza, kana kwamba yeye ndiye mwenye ufahamu. Na hasa leaders, hasa viongozi na wasomi walio wengi wanaamini ya kwamba wao ndio wenye ufahamu. Na hasa pia wale ambao wanaongoza wengine wanaweza wakadhania ya kwamba wao ndio wenye ufahamu. Na ndiyo maana tunasisitiza kila mara ni muhimu sana kiongozi kusikiliza watu, kwa sababu ndani ya watu kuna ufahamu ambao unaweza ukawa ni kiongozi, uwe president, uwe minister, uwe waziri, uwe rais, uwe professor wa university, uwe msomi, uwe manager, uwe director, sijui mkurugenzi, sijui mbeba maono, whatever the case. Lakini understanding, ufahamu ni kitu ambacho kinaweza kukaa ndani ya mtu yoyote. Na ukiona mfalme alimtafuta Danieli, alikuwa anamtafuta Danieli ili amsaidie katika ufahamu. Alikuwa na mamlaka, alikuwa na jeshi, alikuwa na vifaru, alikuwa na magereza, alikuwa na pingu zote, alikuwa na kila kitu na dola. Lakini understanding alimtafuta Danieli. Lakini mfalme wa Egypt, Misri, alipoota ndoto akaona haelewi, hana ufahamu juu ya jambo hilo, alimtafuta Yusufu, mtumwa, mfungwa aliyekuwa na kesi ya ubakaji na alikuwa gerezani, akaenda ikulu kumsaidia. Ufahamu unaweza ukapatikana popote. Farao aliupata kwa mfungwa aliyekuwa amefungwa gerezani. Lakini pia mfalme Nebukadreza pamoja na Koreshi na wafalme wengine wa Babeli wakati ule walipata ufahamu kwa Danieli aliyekuwa mtumwa. Kwa hiyo ni muhimu sana, hata muuza mihogo, hata mama ntilie, hata house girl anaweza akawa na ufahamu wa kumsaidia mtu aliyekaa ikulu. Oh my God. Mfalme wa Israeli wakati ule, njaa ilipokuwa imefikia kiwango cha watu mama mwanamke amezaa, walizaa wamama wawili wakapatana kuchemsha watoto wao. Leo akampika mmoja, kesho yake akataka kupika mwingine. Kwa njaa ya kiwango kile cha mama mwenye huruma kumchemsha mtoto wake kwenye sufuria. Mfalme aliyekuwepo na waziri wa kilimo na waziri mkuu na majeshi ya Israeli hayakuwa na ufahamu juu ya chakula, unga mzuri uliokuwepo wakati ule katika hema ya Washami. Ni wenye ukoma wanne waliokuwa wana understanding, wana ufahamu. Na hata walipoenda nyumba ya ikulu kumwambia president, sisi tumeenda kwenye nyumba ya Washami na tumekuta kuna chakula tele, alisema no, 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 haiwezekani, hawa wamejificha, wanataka kututeka nyara. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Ufahamu ni maisha, na hiyo ndio falsafa ya maisha. Kama kuna falsafa pana ya maisha ni ufahamu. Ufahamu uliokuwepo katika vesi hii ambayo nimesoma ni Hamani ambaye alikuwa mkuu wa majeshi na amepata ukoma. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao lazima utengwe, utupwe kwenye jamii, ulikuwa hauna dawa. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani tena yeye Naamani kuendelea na kuwa mkuu wa majeshi ya Sham, lakini pia alikuwa hata kuweza kukaa kwenye nyumba pamoja na mke wake na watoto. Ilikuwa ni ugonjwa wa kutengwa. Na bahati mbaya au nzuri, inawezekana kwa sasa tukafahamu sana magonjwa ya kutengwa kama wakati tulipopita kwenye COVID-19. Wengine tulienda nyumbani kupeleka msiba huko Moshi, lakini watu wanawakataa, wanasema tunaonekana Dar es Salaam tumeondoka na virusi vyote vya COVID-19. Unaweza kuona kutengwa. Lakini wengine waliugua hapa wakapelekwa kwenye wodi kule Mloganzila. Unakumbuka wengine pale mwanzoni kabisa wakati wa COVID hata watu walikuwa wanazikwa kule kule. Nakumbuka juu ya watu waliofia huko mikoani wakazikwa huko huko wasafirishwe, na wengine walizikwa kwa distance kubwa mpaka wakati tulipoendelea na hapa tulipofikia. Kwa hiyo wapendwa, hii ni ugonjwa ambao ulikuwa huyo mtu hawezi kukaribiana na watu tena kwenye maisha yake. Lakini understanding, ufahamu wa namna ya ukoma wa Naamani kupona, pamoja na kwamba Naamani ni mkuu wa majeshi, anapigiwa saluti na watu wote, uponyaji wake, ufahamu, kwa sababu ufahamu ni maisha. Biblia ninayosoma inaniambia house girl alikuwa ana ufahamu ya kwamba katika nchi ya Israeli kuna Elisha anayeweza kuponya ukoma wa Naamani. Akamwambia mama yake au yule bibi wakiwa wanaosha vyombo jikoni ya kwamba kama Naamani angelifahamu kwamba anaweza kwenda Israeli angepona ukoma wake. Biblia inasema hizo habari zikaenda kwa mfalme. Mfalme wa Sham akaandika waraka akautuma kwa mfalme wa Israeli. Na mfalme wa Israeli alipopokea waraka akasikia kwamba namtuma Naamani kwako ili umponye ukoma officially. Lakini mfalme hakuwa na understanding, ufahamu ya kwamba katika nchi yake yupo nabii anayeweza kuponya ukoma. Alipopokea waraka akachana mavazi yake. Ukisikia mfalme amechana mavazi, amerarua nguo alizovaa, ni kwamba amejikataa na ya kwamba ameona kabisa hili jambo ni jambo lisilowezekana. Kwa hoja hiyo ya msingi, huku na huku, Elisha akasikia ya kwamba mfalme amevararua mavazi yake, kwa sababu ni news, ni habari ya mjini. Mfalme kurarua mavazi baada ya kupokea waraka kutoka kwa mfalme mwingine ni kama anataka kuitoa nchi. Ndipo mfalme akawaambia wenzake na mawaziri na usalama wa taifa, angalieni waraka huu nimepelekewa na mfalme wa Sham, huyu mtu anataka kuja kutupiga, huu ni uchokozi. Elisha akamwambia, no, usichokijua na usilolifahamu ni usiku wa giza, Waswahili wanasema. Na tena Waswahili wa Dar es Salaam wanasema unachokijua ni tone, lakini usilolifahamu ni bahari. Are we together? Kwa maana nyingine, lazima utie bidii ya kuelewa how things work, namna gani vitu vinafanyika, namna gani mambo yapo. Lazima uwe na ufahamu. Elisha akamwambia, usichane mavazi yako, mwambie aje kwangu mimi, Na nitamponya ukoma wake ili ijulikane ya kwamba yupo Mungu katika Israeli. Oh my God, oh my God, oh my God. Akaenda akapona ukoma na nchi, na leo injili hii inahubiriwa kwa sababu ya house girl aliyekuwa na ufahamu akatoa information. Wapendwa, kama kuna jambo ambalo linaweza likasaidia hasa viongozi na wale wanaofikiri kuwa kiongozi ndio kwamba una akili kuliko wengine, never. Lazima uruhusu watu wenye ufahamu wakusaidie, kwa sababu hakuna mtu anayehitaji watu wenye ufahamu kama kiongozi. Yaani hakikisha tu kwenye organization kuna watu wana ufahamu, wanaelewa tu, wanajua, hawajasoma, ni mahausigeli, ni watumwa, ni wafungwa, hawana address, hawana maana kwa haraka ukiwaangalia, lakini wanafahamu. Oh. Sijui naweza kuongea na watu wangapi hapa. Watumie wale wenye ufahamu ambao wanaweza kukusaidia, kwa maana waliopita wengi waliotumia watu wenye ufahamu na wakaweza kuwasaidia katika utawala, katika uongozi, katika kuamua na katika kurescue nchi iliyokuwa inaingia kwenye njaa ya miaka 7 wakati wa Farao. Lakini pia nakumbuka kijana mmoja, houseboy wa nyumba ya Sauli, alikuwa na ufahamu ya kwamba hapa pana mtumishi wa Mungu nabii anaitwa Samueli, twende tukamuone atuambie habari ya safari yetu. Na Sauli akamwambia sina fedha, lakini yule houseboy akamwambia mimi nina senti kidogo nilizosaza, twende nikupeleke. Understanding, ufahamu ni maisha. Na hayo yakamtengenezea Sauli kuwa the first king of Israel. Maisha ya yeye kuwa mfalme wa kwanza yalitengenezwa na mwenye ufahamu aliyekuwa ni houseboy nyumbani kwao. Sijui kama wewe una nafasi gani ya kuelewa juu ya wenye ufahamu katika maisha ya kwako. Na jiunganishe na mwenye ufahamu, kwa sababu ufahamu ni maisha. Na mimi nataka niseme wakati mwingine wenye ufahamu hawana address, hawana namba. Wengine hatuna namba, tuko hivi kama magari ya Kongo, yani hivyo, hatuna namba, hatuna sura, hatuna address, pengine hatuna hata hivyo kujua wala kimbelembele wala kujulikana, hatuko mstari wa mbele, eh? Tuko under carpet wengine, lakini kwa neema ya Mungu tunajua, tunaufahamu, tunaelewa. Hey. Kwa hiyo nataka nimalize kwa kusema hivi, hakikisha kwenye kampuni yako na kila jamii, hata hapa kanisani, mimi najua kuna watu wanaufahamu, wananisaidia. Hawana anwani ya kiasi hicho, lakini wanaufahamu na wananisaidia. Ni maombi yangu Mungu akupe neema ya kuwatumia wenye ufahamu. Lakini pia hakikisha kwa namna yoyote unatafuta ufahamu. Yaani ili maisha yaende unahitaji ufahamu. Ni ufahamu wa Yusufu uliosababisha kuondoa jangwa na njaa ya miaka 7. Kuna mambo ambayo unaweza ukaingia kwa kukosa tu ufahamu, lakini ukifahamu unachukua tahadhari, kama wakati wa Yusufu huko Misri. Ni maombi yangu Mungu akukutanishe pia na wenye ufahamu. Hatuna anwani, kwa hiyo ni ngumu sana wakati mwingine kukubaliana naye au kumfahamu. Lakini kama mchungaji asubuhi ya leo na kama kiongozi, nataka niseme kuna upungufu mkubwa sana wa viongozi waliolewa madaraka ambao hawaamini ya kwamba kuna wenye ufahamu wasiokuwa na anwani. Ni wenye ukoma wanne, ni hausigeli wa Hamani, ni houseboy wa nyumba wa nyumba ya kina Sauli. Ni watu ambao wa kawaida sana, lakini wamebeba maisha ya nchi, maisha ya organization, maisha ya wizara, maisha ya taasisi. Yani wako hivyo, na ndivyo Mungu alivyoweka. Kwa hiyo nataka niwatie moyo, usije ukajisikia kwamba hauna kitu. Inawezekana hauna madigrii, lakini inawezekana una ufahamu. Inawezekana una ufahamu. Hauna hizo PhD, lakini inawezekana una ufahamu. Asikudharau mtu, na wewe mwenyewe usijidharau. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Na tuseme amina, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.